Kuna hii hapa story ya Rayvanny ambapo aliweka ujumbe kwamba amepoteza shilingi milioni 70 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alizungumza hii kwa mashabiki wake na akaiweka wazi. Aliandika, "Damn, I lost almost Tanzanian shillings 70 million." Akaweka emoji za kulia, alafu chini akaandika God's plan. Kuna watu wengi ambao walikuja kumpa moyo hapa kutokana na mikwanja hiyo ambayo jamaa ameipoteza. MC Garabi akasema kwamba I know the feelings, same thing happened to me 3 years ago, life goes on. Jina Kuwarawara akaja akasema da mzee pole sana. Maarifa the Big Sinka pia alikuja kumfariji Rayvanny hapo kwa kuandika ise na umepata nguvu ya kuposti, pole sana Chui, be strong. Kuna huyu anasema nyosha maelezo kaka, watu wanashindwa kuelewa hizo milioni 70 umezipotezea wapi. Huyu hapa anasema mimi last week nilipoteza 17,000 tu nikapatwa na kisukari, sembuse hiyo milioni 70 au vipi? Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimefanyika mpaka msanii Rayvanny akaja akapoteza mikwanja hiyo hapo mirefu sana. Sasa alikuja pia akatoa maelezo, unafahamu siku ya Jumamosi kimehappen kipande cha Green City Mbeya, kulikuwa na show ya Wasafi Festival, na sasa hivi kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana hasa kwenye stage appearance, the way ambavyo wasanii wana deliver kile ambacho wamekiandaa kwa ajili ya mashabiki wao. Sasa Rayvanny tumekuwa tukishuhudia show zake akizifanya kwa utofauti mkubwa sana na Mbeya. Unafahamu Mbeya ni kwawe, so aliandaa kitu kikubwa sana kwa ajili ya kufanya show ya tofauti kwa mashabiki wake, na alichokifanya ni kwamba aliandaa bwawa. So kuna ujenzi ambao ulifanyika uwanjani hapo, alilitengeneza bwawa kubwa sana, alitaka aingie na boti, lakini end of the day mambo yakaenda sivyo ndivyo. Kilichotokea ndo hichi hapa ambacho Rayvanny anakisema. Ameandika kwamba hii show niliyokuwa nimeipanga na timu yangu ilikuwa ni show ya ndoto kwangu, nimeiota kwa muda mrefu sana, yani kuweka maji na kuingia na boti, lakini sehemu ya uwanja wa show ilikuwa ndoto yangu kufanya show ya tofauti nyumbani mkoani kwangu, ambayo muda huu nilikubali kutumia kiasi kikubwa sana cha pesa kivyovyote vile ili nifanikishe. Huwa ninapofanya idea yoyote, umakini mkubwa sana ndio huwa tunautanguliza mbele, yani licha ya kutafuta mainjinia na watu waliobobea kwenye sekta ya matengenezo, ila plani yangu yote haikufanikiwa. Akaweka emoji za kulia. Timu yangu na mimi wote tuliingiwa huzuni mkubwa sana, ikabidi nianze kuwafariji, kuambia hakijaribika kitu, wakati ukweli ni kwamba mambo yaliharibika licha ya usimamizi mzuri, majaribio mengi na kujiridhisha kuwa kazi imekamilika, hadi nikapata nguvu ya kutafuta boti, maana swala letu lilikamilika na tukawa tunasubiri majaribio ya boti, ila watu wasiokuwa na nia njema pia waliweza kukamilisha jaribio lao, maana upande ulidondoka, ulitobolewa mashimo chini kipindi tuko bize na matengenezo mengine ya idea yetu. Kamaliza kwa kusema nimejifunza kupokea furaha sawa na huzuni, na kila linalotokea lina sababu. There is always next time. Changamoto ni sehemu ya maisha, ila kukata tamaa hilo sio chaguo langu. Akaja Mbosso akamwambia kwenye mipango yetu Mwenyezi Mungu pia ana mipango yake, tumshukuru kwa yote, keep going Vanny Boy. Akaja Esma Platnumz akamwambia Vanny Boy, ulitakiwa ungeenda mapema ukajenga ukaacha kama siku mbili tatu ili simenti ikaze kwanza, kisha ndo ungeweka maji. Amekuja pia Diamond Platnumz hapa amemwambia Mwenyezi Mungu ana mipango mikubwa zaidi mwanangu Vanny Boy, huwezi jua alikuepusha na nini. Usikate tamaa, tuendelee kubuni na kuwekeza ili tuzidi kuipa sifa na heshima tasnia na nchi yetu. Akaja Hamisi Kigwangalla akazungumza pia, pole sana mdogo wangu Vanny Boy, nimependa conclusion yako ya kuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Ishi humo mwanangu, there is always a next time. Ukifanya juhudi zako tena kwa maarifa ya hali ya juu, ishia hapo, mwachie Mungu amalizie. So ni watu wengi ambao wamekuja kumfariji hapa Rayvanny kwa kupoteza kiasi cha fedha shilingi milioni 70. Juma Jux anasema kila kitu kinatokea kwa sababu my brother, kitu kizuri na kikubwa zaidi kinakuja. G Warawara once again, Vanny Boy, keep up your spirit my brother. Mungu mkubwa, tutafanya makubwa tena zaidi next time. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Rayvanny alitengeneza bwawa, alitaka aingie na boti au vipi bwana? Fahamu mshindano ni mkubwa sasa hivi kwenye stage ya Wasafi Festival na mikoa iliyobaki sijui itakuwaje. Kila mtu anazidi kubuni kitu chake, umenielewa vizuri. Lakini pia amekuja kuposti pia na kuandika kwamba changamoto zipo, ila kukata tamaa ndiyo swala ambalo mimi na timu yangu tumekataa. Love made in Mbeya. Big thanks my team, Chui Nation, Next Level Music. Asante sana mama yake Chui, Kamtagi, Tulia Ackson pamoja na family.
Wasafi TV, Wasafi FM. Young Dar es Salaam amekuja amesema pia the positivity, umeelewa, lazima tuyachukulie mambo positive always, dondokea pale sehemu positive, tulia. Ackson akaja tena akaandika my boy you got it never less, au sio? Billnass, Vanny Boy, Chui. Ndio hicho, watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Rayvanny amepoteza kiasi hichi cha fedha, lakini ukweli ndio huo, na ametueleza kwamba alitengeneza bwawa kwa ajili ya kufanya show ya kitofauti nyumbani kwao Mbeya, lakini at the end of the day kila kitu kinapangwa na Mungu. Kuna watu pia amesema hapa walikuwa na nia yao na jambo lao, kwa hiyo wakatoboa. Lakini pia kuna mtaalam ama engineer huyo ambaye amekuja kucomment hapa akasema kwamba maji yana nguvu sana, kama alivyoshauri Esma Platnumz, alipaswa kufika hata wiki moja wajihakikishie kwamba simenti imekauka ndipo yaweke maji, kwa sababu maji always yana nguvu na yanatafuta sehemu ya kupita. Kwa hiyo simenti kama ilikuwa haijakauka na vitu kama hivyo, so ule uimara ulikuwa bado haujafika kwenye kiwango chake. End of the day upande mmoja wa ukuta ukafanyaje, ukaharibika na maji yakatoka. Hicho ndio kitu ambacho kime happen kwa Vanny Boy all the way from Green City Mbeya. Hapa ni VOTENT.